Lakini I say, mbona umebadilika hivyo?
Lakini gani toka?
Wakati jana ulikuwa unanibembeleza hapa unasema unanipenda. Wewe unanipenda kweli mimi?
Nikupende wewe kwa sura gani bwana? Hata aibu huna eh. Sura imekakamaa hivyo kama umelambishwa ndi mchanga. Hebu amka uondoke bwana, toka.
Ah, sitoki, ushanitumia wewe.
Unasemaje?
Sitoki hapa ndani. We niangalie tu. Niangalie hivyo hivyo. Lakini huwezi kunifukuza kama mbwa nyumbani kwako. Na tayari ushanitumia kimapenzi. Hivyo mshenzi kiasi gani we binti? Jana sio kwamba nililewa sana. Nilikuwa najitambua vizuri. Unailazimisha twende nyumbani kwangu. Oh, lili, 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 lili. Leo nimekuja nyumbani kwako. Tumelala jana usiku mzima. Umenisumbua mimi na kitambi changu. Lusha lusha huku na kule. Leo kumekucha unanifukuza. Siondoki hapa.
We babu he, kama kutoa msaada kwa mtu ni dhambi, basi mi jana nitakuwa nimeipata. Wewe ulilewa nyanga nyanga hadi mlango wa kutokea baa huuoni. Kama mlango tu ulikuwa huuoni, njia ya kurudi kwako, njia ya kurudi ulikotoka ungeiona. Na kuuliza nijibu, njia ya kurudi ulikotoka ungeiona? Sasa mimi nimekusaidia, nimekuleta hapa nyumbani kwangu ulale siku moja tu, asubuhi uondoke urudi ulikotoka. Unang'ang'ania kukaa humu ndani bana, toka kwenye nyumba yangu, nataka nifunge nyumba yangu mimi niondoke.
Usinifukuze hivyo. Usinifukuze hivyo binti wewe. Mimi nina akili timamu, nina kumbukumbu. Nina kumbukumbu, mimi sio mwenda wazimu. Wewe jana mwenyewe umenilazimisha twende nyumbani kwangu. Oh, lele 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 lele. Sijui nini na nini. Masaji, nakupenda. Uliniambia unanipenda, unanitaka, na uko tayari kuishi na mimi. Leo hii asubuhi mapema hata jogoo hajawika vizuri unanifukuza. Haiwezekani. Mimi siwezi kuondoka leo. Nitaondoka baadaye hadi niwasiliane na watu ambao nimefikia nyumbani kwao, ndipo nitakapotoka hapa. Lakini siwezi kutoka kizembe, sikujui huku. Nisije nikatekwa bure mimi.
Ehe, sasa sikiliza babu, sitaki tuongee sana hapa kupigizana kelele, unanichelewesha. Kuna mahali natakiwa niwahi chapu mapema, nifunge nyumba yangu niondoke. Sasa nataka utoke nje, nimuite bodaboda hapa akurudishe kule kule baa nilikokutoa jana.
Ese, we binti sijui Stella, unajua wewe ndio utajichelewesha mwenyewe. Ni bora uende huko kwenye palika zako, urudi hapa jioni utanikuta. Mimi hapa siondoki. Nilichokiona kwako mimi siwezi kuondoka hapa. Labda mje mnitoe na borodosa, ila mimi hapa sitoki.
Wewe babu, we mwenye sura ya mkunjo kama upinde wa mvua, hebu nisikilize kwa makini. Hapa ni nyumbani kwangu, nina uwezo wa kukufanyia kitu chochote kile kibaya. Ninaweza kuita majirani hapa nikakuitia mwizi wakaja kukubonda vibaya mno, lakini sitaki tufike huko. Kwa amani tu, ukiwa huru kabisa. Naomba utoke kwenye nyumba yangu, nataka nifunge geto langu niondoke. Hebu nisikilize basi, tusifike mbali.
Binti, mimi usinitishe kabisa. Usinitishe kwa vitu vidogo vidogo kama hivyo. Mimi ni mwanasheria. I'm a professional lawyer from Komoro. Mimi siwezi kutishika kwa vitu kama hivyo. Ita, waite waje, lakini mimi hapa siondoki. Nishakwambia binti, hapa mimi siondoki.
Yaani sijapata kuona mzee king'ang'anizi kama wewe. Yaani hadi mishipa ya shingo inakutoka kabisa. Eti siondoki. Huondoki, unang'ang'ania kubaki kwenye nyumba ya watu. Unajua naye nilipia kodi hapa ni nani? Unamjua naye nilipia kodi? Sasa wewe si hutaki kuondoka? Sawa, baki. Mimi nitakuacha hapa ndani, nikamuite anaye nilipia kodi aje, na hata kuja peke yake. Watakuja wanaume 6 7. Sasa ndio utawaeleza vizuri kwamba hapa unaondoka ama huondoki.
Hebu subiri binti.
Nisubiri nini?
Umesema wanakuja wangapi?
Wanakuja 7.
Subiri, mimi natoka bana. Mimi natoka, chuki nchukie, lakini kikatanya changu niache. Mimi kwanza haya hayajanileta, sio shida zangu. Naomba niondoke nikafanye kazi iliyonileta huku.
Wewe si ulikuwa unang'ang'ania, baki.
Shenzi kweli wewe tabia.
Amka zako tu uondoke. Usije ukajitafutia matatizo mengine hapa wakakutoa kizazi wenzio. Kwanza utakuwa ni mzee gani usiokuwa na shukurani? Mbungo umepewa, umelala hadi asubuhi, bado tu unang'ang'ania kwenye nyumba ya watu. Hebu amka uondoke huko. Kadudu. Kadudu. Wewe sina kuita jamani, itika. Kadudu. Dr. Masha, hivi unataka nikwambie mara ngapi ngapi kwamba hilo sio jina langu? Mimi siitwi Kadudu. My professional name is Apollo. Naitwa Apollo mimi. Mbona mimi jina lako ulivyonitajia siku moja tu nimelikalili Dr. Martha. Dr. Martha, mimi siitwi Kadudu, naitwa Apollo. Mimi mwenzako hilo Kadudu ndo limenikaa kichwani. Apollo nalisahau sahau, linakuja linatoka kichwani. Kadudu halitoki. Naona sasa Mimi tu niache nikuite Kadudu, Kadudu babangu, sawa Apollo. Mimi samahani sa, lakini nilitaka kujua tu vipi unaendeleaje. Mimi kwanza nitangulize shukurani. Shukurani sana Dr. Martha kwa sababu nimepona, niko vizuri, najisikia vizuri sana. Kile kizazi kilichokuwa kinavuta kushoto kulia kati kwa juu, sasa hivi kimekaa sawa kabisa. Sisikii kizazi kikidodulika. Kizazi kile kilichokuwa kinakwangua kwangu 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 kwangu, sasa hivi kiko sawa kabisa. Nakushukuru sana. Sawa, nilitaka tu kujua hivyo. Sasa nilikuwa naomba sasa nikuruhusu uondoke, uachie hicho kitanda, waingie wagonjwa wengine. Hata hivyo hawa ndugu zangu madaktari bado wamejificha huko, wana wasiwasi kabisa na wewe, bado hawakuamini, wanahisi kwamba ni kitu cha ajabu ambacho kimekuja kutudhuru. Kwa hiyo nilikuwa naomba Kadudu babangu kipenzi, uondoke, uachie hodi. Dr. Martha, nilikuwa naomba basi usiku mmoja tu leo nipumzike, niondoke kesho. Kadudu, tatizo sio mimi, shida ni wenzangu hawa wameacha kufanya kazi kabisa, kazi zao zinalala. Kuna wagonjwa ambao bado hawajapata tiba, madaktari wamejificha, wanakuogopa. Sasa kama umepona babangu, naomba utupishe tu, ondoka, ondoka ili madaktari waendelee kufanya kazi zao kama kawaida. Ni sawa, okay. Mimi nakusikiliza sana Dr. Martha kwa vile umenipa msaada mkubwa sana. Siwezi kukupinga hata kidogo. Nakusikiliza. Mimi nitaondoka, lakini nitakumisi sana Dr. Martha. Nitakumisi. Unaweza ukanipatia hata namba yako ya simu? Ko, sasa nikunyime ya nini Kadudu? Nitakupa namba yangu ya simu. Mimi mwenyewe nitakumisi sana kwa sababu tayari nishakuzoea. Kadudu we. Kadudu. Alo. Basi amka basi, naomba tu utoke. Nakuandikia namba kwenye karatasi. Tutawasiliana, okay? Matonya, kumekucha sasa, mimi hata sijui tunaanzia wapi.
Twende tukaanzie kule kule baa. Huenda labda jana alivyotoka kutafuta njia ya kurudi nyumbani hakuipata, akaamua kurudi tena kule baa. Tunaweza tukamkuta kule, lakini sina uhakika sana kama mtu amerudi baa. Niliwaachia maagizo pale, wangenipigia na kuniambia ndugu yako amerudi. Hadi sasa hawajanipigia. Twende tukajaribu bahati.
Mazee mengine bwana yanakera. Yaani wewe umebukiwa kwa pesa nyingi kuja kufanya kazi za watu. Haya, umeomba ruhusa, tumekuruhusu, nenda kanywe kidogo tu kuburudika, urudi ulikotoka. Linakunywa pombe linapoteana. Unapotea vipi wakati una kazi za watu? Jinga mkubwa huyu. Mimi tu nishakasirika. Matonya, hebu twende tukamtafute.
Hello, she is very stupid. She tena. He is very stupid. Yaani ukimwangalia usoni unaweza ukaona ni mtu wa maana, anajiheshimu, ana sheria, msomi, madigrii kibao kichwani, lakini linafanya vitu vya ajabu ajabu. Mtu mzembe kiasi hicho. Wewe umekuja sehemu ni mgeni, hebu hakikisha basi unarudi mapema. Umeomba ruhusa toka saa 1, umeenda kunywa kidogo, kanywe saa 2 rudi, linakaa huko hadi saa 6 usiku, limepotea. Limepotea na pesa advance yetu. Shenzi kweli. Twende dada. Mlango unagongwa huko.
Ingia, mlango uko wazi huo. Sijui ni nani tu. Mr. Devi, wewe ulikuwa wapi wewe babu?
Naam.
Unatuchanganya usiku mzima hatulali sisi tunakutafuta wewe.
Linabinuka, wewe umevimbirwa. Na kuuliza Mr. Devi, umevimbirwa? Sisi tunateseka usiku kucha hatulali kwa ajili yako. Tunakutafuta kona zote haupo. Ulikuwa wapi wewe babu? Bikachala, hebu naomba basi mnikaribishe japo nikae niwasimulie kilichonisibu. Mbwi. Mbwi. Stella, umekuja kunitega hadi mimi mganga wako jamani. Mbona na mimi kama naingia kwenye listi ya watu wenye UTI. Mbwi. Umependeza sana kwa kweli binti. Vipi, umekamilisha kazi?
Ndiyo, nimemaliza mganga. Nimekamilisha ile 10 ulioitaka. Japo ni kwa mbinde. Nimeingia hadi sehemu ambazo ni za hatari haziingiliki, lakini mimi Stella nimeingia na nimetimiza masharti. Nimekamilisha 10 mganga.
Yo, yo, yo. Mbwi. Mbwi, safi kabisa. Kama umekamilisha 10, basi ushakuwa bilionea. Unakwenda kuwa tajiri bilionea ambaye hataguswa katika ulimwengu huu. Mbwi, mbwala la mbwachu. Karaba, angalia huko, kweli zimetimia 10.
Tawile. Ndiyo mkulu, zimetimia.
Aha. Ndio. 10 zimeenea vizuri kabisa.
Ndiyo.
Zote zinasomeka.
Kuna moja tu ina kivuli.
Kivuli?
Haisomeki jina.
Haisomeki jina? Mbona kama itakuharibia hiyo? Kuna moja haisomeki jina.
Lakini 10 si zimeenea mganga.
Hata kama zimeenea. Mbwi. Hata kama zimeenea binti, lakini kama kuna moja imeweka kivuli, maana yake ni kwamba kuna sehemu umekosea.